Kuelekea katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambapo utawakutanisha mahasimu wawili, na ni moja kati ya mechi ambayo watu wakikutana basi moja kwa moja unakuwa ni mchezo wa aina yake kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Lakini inayo story kuihusu bodi ya ligi Tanzania ambayo inahusika na masuala ya soka hapa Tanzania bara ni TPLB, Tanzania Premier League Board, ambapo imewahisha mechi ya Kagera Sukari Super Nkurukumbi dhidi ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Kaitaba huko Kagera. Bana, bodi ya ligi iliposti katika ukurasa wake wa Instagram barua ambayo ikionyesha mechi kusimama na kutopigika tena siku ya Julai 9, na mechi hiyo itakwenda kupigika Julai 8. Sababu ni nini? Karibu ni kufahamisha kupitia SamMisago Sports, na hiki ndio ambacho kimeandikwa kupitia Tanzania Premier League Board. Bwana, ni mchezo namba 33 VPL kati ya Kagera Sukari Super Nkurukumbi dhidi ya Young Africans, ambapo barua ilikuwa imeandikwa hivi: tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Bodi ya ligi inapenda kukutaarifu kuwa mchezo tajwa hapo juu utachezwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 saa 9 mchana katika uwanja wa Kagera Sukari bwana, hapo Kaitaba mkoani Kagera, na badala ya tarehe 9 mwezi wa 7 2020 kama ilivyokuwa hapo awali. Sababu ya mabadiliko hayo ni kwamba ni kuipa timu ya Young Africans muda wa kujiandaa katika mashindano ya kombe la shirikisho FA, yani Azam Sports Federation Cup. Tafadhali zingatia mabadiliko hayo. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Wassalam, ikiwa imetiwa saini kabisa na Almasi Kasongo, ofisa mtendaji mkuu bwana wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hiko ndo ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye barua na kupitia ukurasa wa Instagram wa TPLB ndio umetanabaisha hayo, na mechi ya Young Africans itapigika siku ya tarehe 8 ya mwezi huu Julai majira ya saa 9 katika dimba la Kaitaba, uwanja ambao wanaotumia Super Nkurukumbi Kagera Sukari, na badala mchezo huo kupigika tarehe 9 basi umewaishwa na kupigika tarehe 8. Tunafahamu kwamba sheria ya soka timu lazima ipate siku 3 za mapumziko kabla ya kuelekea katika mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo tarehe 9 isingekuwa poa sana kwa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mchezo huo utapigika tarehe 8. Bado mambo yanaendelea kuwa moto mwanamichezo. Drop your comment hapo niambie, mechi ya nusu finali Young Africans watakwenda kupoteza mchezo huu, Simba kulipiza kisasi, nini ambacho kinakwenda kutokea hapa? Asante sana kwa DSTV.